Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Salamu kwenu wapendwa mnaotusikia katika kipindi hiki cha Jesus is Coming Soon. Tunazipeperusha salamu kwenu nyote mnaotufuatilia katika kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo mesaje ambayo tuliwahi kupewa ambayo tutakwenda kuizungumzia kwa siku ya leo kwa ajili ya kukengeushana na kwa ajili ya kusaidiana katika hii safari ya kwenda mbinguni, ili tujue namna tutakavyotembea katika ulimwengu huu wa dhiki na shida na dhambi. Nalo neno hilo linasema hivi: kipindi hicho tuliwahi kuonyeshwa kwamba wana wa Mungu tusizembeye, tuwe makini sana katika kumtumikia Mungu na katika hali ya namna tunavyoishi, tuishi kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hali hiyo ilionekana wajeshi ambao walikuwa vitani. Wakati wanajeshi hao walikuwa vitani, mmoja wakampiga silaha ikampata ndugu yake ambaye walikuwa kwa kundi moja jeshini. Alipoona ndugu yake wamempiga, amejeruhiwa, akaja anakimbia kwa kasi, akamtwaa ndugu yake ambaye amejeruhiwa, akamjitwika na kumbeba kwenye bega lake, akamkimbiana. Basi hapo ndipo kulitokea mesaji ya kutuambia kwamba ikiwa kama unaona huyu askari alivyoona ndugu yake amejeruhiwa, adui amemjeruhi, lakini hakukimbia kwa sababu yuko vitani, apita na muacha ndugu yake ambaye amekwisha kujeruhiwa. Unaona namna alivyo simama na kumubeba katika bega lake. Hivi ndivyo Mungu anavyotaka atuone sisi wapendwa, katika kazi ya Mungu, katika kanisa lake, eti kwamba sisi ni askari wa Yesu. Takapoona ndugu yako amejeruhiwa, amepigwa na mshale kutoka kwa adui, wewe mwana wa Mungu, nakushauri usimuache ndugu yako. Uwe kama hivi huyu askari alivyoonekana, akamtwaa ndugu yake begani mwake, akaenda kumstiri ili aweze kumtunzisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atuhurumie na Bwana atusaidie kwa kweli. Ndipo neno lilikuja likaniambia kwamba Bwana, napotazama namna adui shetani anavyorusha mishale inawagonga na kuwaumiza ndugu zetu kanisani, lakini cha mshangao, Mungu anaona Wakristo wengi wanapoona mwenzake Mkristo anapigwa na mshale wa kutoka kwa adui, Wakristo wale wanapita kwa mwenzao bila kumfariji, bila kumuhimiza au kumnyakulia majeraha ya au kumnyakua na kumweka kwenye bega ili akamtunzishe, kama vile yule Msamaria alivyopita kaona yule mtu ambaye alipigwa na wajambazi, eti makuhani walipita, Walawi wakapita wakamkwepa, lakini yule Msamaria mwema akamchukua yule mtu akamgharamia, akamubeba hospitalini, akampandisha kwenye punda wake na kumbeba hospitalini, akalipa pesa zake ili aweze kumtunzisha. Akasema, ninakwenda kule, gharama yote itakayogharimika kwa ajili ya huyu mtu takuja niilipe. Mungu anataka tuwe namna hiyo wapendwa. Mungu anasikitishwa sana akiona Mkristo mwenzetu mmoja wetu amepatwa na majaribu, amepatwa na vita, shetani amempiga. Lakini Mungu anahuzunishwa kuona Wakristo tunaingia kwa kusema vibaya Mkristo mwenzetu kuliko kumchukulia katika maombi, kuliko kumchukulia, kuliko kumnyanyua kwenye bega zetu, tumubebe tumubebe mahali atakapotunzwa. Sisi tunakuwa wamoja wao sasa wa kumuongezea maumivu na jeraha. Bwana Yesu atusaidie sana ili kwamba tupate kuelewa neno hili vizuri. Sije nikasema kama Musa alivyosema kwamba Bwana, sijui kusema, mimi ni mwenye kikukumizi, tafuta mwingine utatumia, lakini mimi siwezi kusema vile. Mungu anisamehe na nisaidie kabisa, ingawa usemi wangu haueleweki vizuri, lakini wapendwa, naomba Mungu awasaidie ili muelewe usemi wangu. Eti kwamba Bwana anapotazama hayo, na tunalisoma neno la Mungu linatuambia kwamba sisi ni wajeshi, sisi wana wa Mungu ni askari katika ulimwengu huu, tunapambana usiku na mchana. Adui yetu shetani huwa anatutupia mishale yake. Sasa itakubidi kama ndugu yako unamkutana, kama vile neno la Mungu linasema, ichukueni ngao ya imani ili mupate kuizima mishale yote ya mwovu adui shetani. Sasa kiwa kama mshale ulipita kwenye ngao ya ndugu yako kanisani au Mkristo mwenzako, adui akapiga mshale ukampata ndugu yako ambaye ni Mkristo, usiwe wa kwanza mwana wa Mungu kumuinukia na kumtangaza vibaya. Usiwe wa kwanza kumtupia maneno, usiwe wa kwanza kumchekelea, usiwe wa kwanza kumzihaki, usiwe wa kwanza kumsema vibaya, usiwe wa kwanza kuanza kumsema vibaya kwamba ameshindwa. Takuwa ni kama vile uko natangazia adui shetani kwamba yule uliyempiga mkuki hakufa, bado yuko anahema, bado angali na pumzi na yuko kwa nafasi fulani. Unapoingilia wewe mwana wa Mungu kuanza kusema mwenzako Mkristo ambaye amepigwa na mshale, ukianza kumsema, manake uko unampatia adui shetani nafasi ya kumkutana na mahali ambapo anauguziwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, jambo hilo halimfurahishi Mwenyezi Mungu. Eti sisi ikiwa kama tunajua kwamba tuko askari wa Yesu, kwa sababu gani tusichukuliane mizigo? Kwa sababu gani mwenzetu askari akipigwa na mishale ya mwovu, kwa sababu gani hatuwezi kujikonsantre tunamchukua ili tumuweke katika mabega yetu na tuweze kumkimbizia kwa mganga? Mganga ni Bwana Yesu. Lakini kuliko tumkimbizie kwenye maombi, kuliko tumkimbizie tumwambie Yesu, ndugu yetu amepigwa na adui, mshale wa adui umempata ndugu yetu, Yesu njoo umsaidie. Tunakimbilia sasa kuanza kuporomosha maneno. Lakini mwana wa Mungu, Bwana hapendezwi na hali ya namna hiyo. Bwana nataka ukiona ndugu yako amepatwa na shida, amepigwa na jaribu, amepigwa na mshale wa mwovu adui shetani, mnyanyue ndugu yako katika maombi. Mnyanyue ndugu yako, takuwa kama vile yule jeshi ambaye alionekana amemnyanyua ndugu yake kwenye bega lake. Hapo ukianza kumuombea na kumkaribia kimashauri yule ndugu ambaye ameshindwa wala amepigwa na adui shetani, ukimuombea na kumsaidia katika mashauri, utakuwa kama vile umemnyakua na kumuweka begani mwako. Mfariji, kama inawezekana mtembelee, muombee, mwambie Yesu amsaidie, amgange yale majeraha ambayo amekwenda kujeruhiwa ndugu yako. Lakini usiwe wa kwanza kumteta, usiwe wa kwanza kumsema sema vibaya na kufurahia maanguko yake. Usiwe wa kwanza kufurahia kushindwa kwake wala kupigwa kwake mshale. Tungali kwenye vita kali, haujui na wewe ni mshale gani ambao shetani atakurushia kesho, lakini sikutakii ukupate. Lakini take tungali katika Ulimwengu huu tungali katika uwanja wa mapambano. Ndivyo neno la Mungu linasema ya kwamba anayejizani amesimama, naye angalia asije kaanguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwa hayamfurahishi Mungu tukianza kusema sema vibaya, huyu ndugu ameshindwa, tulijua jua tu atashindwa. Mpendwa, kama unajikuta huko katika kundi hilo la kusema watu wengine ambao wamekumbana na mishale ya adui, pendwa, rekebisha maneno yako ili usije ukapatwa na balaa. Mwenyezi Mungu hafurahishwi na jambo hilo, ila Mungu anataka ndugu yako akipigwa vitani, mnyanyue, muweke begani, mkimbizie, mkimbiane. Eti hiyo ndiyo amri ya askari anapaswa kufanya katika ujeshi. Na sisi ni waskari wa Yesu, tuwe tunasaidiana, tuchukuliane mizigo, maana katika safari kuna zoruba kali, kuna mishale mingi, kuna mikumbo mingi. Ndugu yako akikumbwa, ndugu yako akipigwa, msaidie, usimtangaze, usimweke, usimwanike. Bwana Yesu atusaidie kwa neno hilo.